Yo, welcome to Mr. Kuni YouTube channel, Mr. Kuni 1. Kama wewe ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, oya, finya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us to the first people to be notified. Kuna mambo ambayo ukimfanyia mwanamke automatically haraka sana atamwaga. Bila kukuwestia time, nitakutajia mambo ambayo wewe mwanaume unafaa umfanyie huyo mwanamke na aweze kumwaga na enjoy kwa ajili ya ile raha ambayo umempatia. Number one, kumpatia head. Kumpatia head, najua kuna mwingine naye atajiambia nampatia kichwa vipi? Kumnyonya kinembe chake hadi unapata anaenjoy na anamwaga. Na si ati lazima ukuwe umeingiza ulimi kule ndani ndio uweze kufeel akikaa. Utanyonya kile kinembe, unyonye hizi lips, upitishe ulimi pale katikati, huku unacheza na zile nipples zake, alafu mkono wako ukiwa msafi. Lazima ufanye usafi, unanawa. Na wewe mwanamke lazima kuma yako ikuwe safi, usilete tu kitu tunainuka mwozo unataka tulambe. Ai, yeah. Ukiwa msafi, mwanaume msafi, mikono ni misafi, unanyonya ile kinembe na huku umeingiza kidole unasugua sugua ile G-spot. Atamwaga ukiwa uko pale, ukiwa unampatia hiyo head. That is number one. Number two, wakati umemuingia sasa, tunataka amwage round two. Wakati umemuingia, una pump, unampeleka ile slow motion, Amespread viguu huko ndani, usikimbilie kumwaga bro. Sasa hapo ndio utaharibu utamu. Unamdinya polepole na huku naye unanyonya zile nipple zake na mkono mwingine kwa hii nipple yake, Alafu ukitoa mdomo pale kwa nipple una kiss pale kwa shingo, atamwaga kwa ajili una penetrate the hot zones, hotspots zake, eh? Unajua kuna wale wanaume wenye wakishaingia pale, akishaingiza kuni ndani, hakuna kitu ingine anafanya, yeye ameconcentrate kwa ku pam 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 pam. Na unajua kuna wale wenye utagonga hivyo town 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 for a very long period of time, and yet ungemchezea tu zile nyonyo zake ukimdinya, kuni iko ndani, unacheza na hizi nyonyo zake, anamwaga. Number 3, hakuna raha kama wakati unadinya dem na umeweka mdomo wako kwa mdomo wake, unamukiss ile passionately, na huku naye unamudinya, huku unamgusagusa nyonyo, atamwaga haraka sana na kwa utamu, kwa ile raha ambayo ana feel. Number 4, ile positioning ambayo umeweka mwanamke itamfanya amwage. Ikiwa umemweka position ambayo ana feel uncomfortable, hawezi akamwaga. Unaweza kuwa umemweka missionary, yes, lakini sasa wewe kama uko na ule uzito ambao unamfinya, atakosa kumwaga kwa ajili haconcentrate kwa ile utamu ambayo anapata, ana concentrate kwa huu uzito ambao unamwekelea. So akili yake imekuwa diverted from sweet pleasure to bitter and painful heavy load juu yake. Anang'ang'ana kupumua, anang'ang'ana apate utamu. Mpatie moja, ang'ang'ane kupate utamu na wewe mtolee uzito. Ndio maana unapata mwanamke mnono anaendanisha na mwanaume mwembamba. Mwanaume mwembamba akimlalia huyu mwanamke mnono hata feel uzito. Mwanamke mwembamba anaendanisha na mwanamume mnono. Mwanamke mwembamba anakuwa juu ya huyu mwanaume, huyu mwanaume hata feel kitu. But unfortunately utapata mwanaume mnono ako kwa mwanamke mwembamba na ako juu yake. Huyo dem kuenjoy kudinyana ni shida, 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 shida sana. Unless position yenu ni doggy.
na pale kwa bed akiwa amesimama chini. At no any time wakati mnadinyana, umpatie either of your partner, mwanaume au mwanamke, a reason ya yeye kukuwa ana struggle kumwaga. Mpatie pleasure, mpatie reason ya yeye kumwaga zaidi, mpatie reason ya yeye kumwaga kwa sababu ya kufeel utamu, sio kwa sababu ya kustruggle kwa uzito wako, kwa kushindwa kupumua, kwa position ambazo umemweka anashindwa atakaa vipi ndio aende aweze kumwaga. Number 5, mwanamke anafaa akuwe ako wet throughout. Akiwa anakuwa dry, itakuwa ngumu kwa yeye kumwaga, kwa wewe kumwaga, kwa sababu itakuwa ni friction. At no any time mwanaume akudanganye kuwa anataka kitu ambayo iko dry. Ukifeel imekuwa dry, if there is no way anajaribu kukufanya ukuwe wet, tafuta lubrication, kaa karibu nayo. Hiyo lubrication itafanya umwage na itamfanya yeye amwage. Sijui kama unanipata. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Labda kama kuna lile jambo ambalo nimesahau, andika hapo kwa comment section. Kama vile nilivyosema, ya kwanza ni kumpatia hedi, ya pili ni kumnyonya matiti, ya nne ni kumnyonya kwa mdomo, ama ya tatu, ya nne ni positioning, Ya tano ni dryness. Usimfanye akuwe dry, ila mfanye akuwe ako wet throughout, na utapata game ikiwa iko fiti na atamwaga kwa haraka. Yes, ikiwa dry, ikiwa wet anamwaga haraka because the movement is so swift, but if it is rough haezi mwaga faster. Hapa ni utamu tu. Mr. Kuni Massage, book today. Namba ni 0110022433, 0110022433. Door to door ama home and hotel services available. Kwani iko nini?